Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku njema Jumapili ya leo, tuko mahali hapa katika huduma ya Pentekoste Motomoto. Niko na mgeni wangu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Edina Hazi.
Edina Azi, umetokea wapi?
Nimesikia Bunju.
Umetokea Bunju. Tunahitaji kujua katika ibada ya leo umepokea nini?
Namshukuru Mungu katika ibada ya leo. Kwanza ilikuwa ni ibada yenye nguvu, ni ibada ambayo kiubinafsi nimebarikiwa na nimepokea kitu kwa kweli.
Haya, tamka wewe mwenyewe, sema nimekubali Edina awe daktari.
Tatizo Edina kila ana vitu anafanya, sisi ndo hatutaki hivyo, hatutaki Edina afanye.
Sasa ninakuamuru tamka wewe mwenyewe. Unajua nimepewa mamlaka na Yesu, unajua.
Basi mwambie asiwasaidie watu, tukubaliane, asiwasaidie watu, awe na pesa nyingi lakini asimsaidie mtu.
Kwa hiyo nimwambie awe na pesa nyingi, ila asisaidie watu.
Lakini asimsaidie mtu.
Hilo ndo agano nataka tuagane.
Ndio. Kwa sababu yeye ana kelele cha kusaidia watu, sitaki mimi.
Lakini kwenye kitabu cha Mungu imeandikwa atakuwa daktari, atakuwa na fedha, atasaidia watu. Hatuwezi kwenda kinyume na agano la Bwana.
That is what I don't need.
That's what you don't want.
Asisaidie watu.
Kitu ambacho umepokea utaenda kuambia nini unapotoka watu unaotoka mahali hapa au jamii utakaokutana nayo labda kesho kwa siku, maisha ya kawaida ya kila siku?
Mimi napenda kuwakaribisha watu wengi wafike mahali hapa PMC Boko hapa, maana utapata ukombozi wa maisha yako na tatizo lolote unalopitia ukifika hapa litakuisha. Tunakaribisha sana.
Mimi na swali moja mahali hapa nahitaji unisaidie. Katika huduma au katika jamii tumekuwa tunaona, tunaambiwa hata katika madhabahu tutoe sadaka tutabarikiwa, na wanaoenda hata kwa shetani pia wanatoa sadaka ili wabarikiwe. Nahitaji kujua Mungu ana vigezo gani? Maana shetani tunaona wengine wanatoa kafara ili wapate mali ili watajirike. Je, Mungu yeye ana vigezo gani ili uweze kubarikiwa?
Amina. Vigezo kutoka kwa Mungu ili uweze kubarikiwa, kwanza inabidi utoe sadaka ambayo wewe uko na uwezo nao, na sadaka ambayo yani ukitoa unahisi amani ndani ya moyo wako, kama vile yule mwanamke mjane alivyokuwa amebakiza tu konzi moja, lakini akatoa hilo hilo kwa uaminifu. Kwa Mungu anaangalia uaminifu wako katika kutoa. Haijalishi umetoa shilingi ngapi, unaweza kutoa kikubwa, lakini kumbe haujatoa kwa uaminifu au sio chochote kutoka kwako. Kwa Mungu anaangalia uaminifu wako katika kutoa na sio kutoa kwa kinyongo au kwa maumivu. Amina.
Amina, asante sana kwa muda wako.
Amina.
Mungu akubariki.
Amina.
Amen.